James Waweru,
Ilikuwa iwe ni mbwembwe na mahanja ya kutuza walioshamiri katika nyanja mbalimbali mwaka huu wa saa riadha.
the chairman.
Hata hivyo, kudorora kwa soka nchini kulionekana kukosesha raha washikadau hapa.
We cannot afford to continue shaming our flag, not because our footballers cannot play, but Your Excellency, is because of these wrangles within the sporting federations.
I am instructing the Minister for Youth and Sports to immediately seek ways of revamping Harambee Stars. We must move with speed and salvage the fortunes of our national team.
Kando na hayo, kuna mipango ya kuboresha sehemu zingine nchini ili kuhakikisha kwamba vipaji vichanga vimetiliwa maanani.
Sports lottery will be an important to this nation and especially to the counties of this country, which we are starting soon.
Kibaki alituza wanariadha walioshiriki katika mashindano ya chipukizi ya barani nchini Morocco na ya Jumuiya ya Madola jijini New Delhi, India, na wale walioshiriki Olimpiki ya chipukizi nchini Singapore. Kikosi cha Jumuiya ya Madola kilipokea hundi la shilingi zaidi ya milioni 14, huku washiriki wa Morocco wakitia kibindoni zaidi ya milioni 11. Na bila shaka kidole chema vikwa pete. Na baada ya shamra shamra za kutuza wale walioshamiri katika nyanja mbalimbali za michezo, bila shaka Rais Mwai Kibaki amesema kwamba la muhimu kutilia maanani mswada wa michezo. Hassan Juma, KTN, katika ikulu ya Nairobi.